Kwa hapa haiwezekani tena. Iwe ni Yesu mwenyewe anasema kwa kweli, kwa hapa haiwezekani tena. Lakini Yesu alimaanisha imekwisha, kwa sababu alichojua hesabu ya mimi kuokoa mwenyewe nilivyolenga, nilivyopania, nilivyokusudia imefeli. Lakini haya yaliyotendeka na kwa hao walioyaona na hao walionipokea wataibeba kwa wingi na kwa hasira kubwa. Hili lengo litatimia. Wale wakafa, lile lengo halijatimia. Imekuja imetukuta sisi. Mimi mbele za Mungu aliye hai na mbele zenu, mimi kwangu patachimbika. Mimi leo tuko 12 humu, tuko nane hapa, patachimbika. Ndio maana tumefanya ibada leo, kesho tuko tena hapa. Na mkumbuke, sijasahau maombi asubuhi tunaomba saa 1. Kwa tunalo lingine lazima tufidie. Mkumbuke, sijasahau, lazima tulipane kesho. Leo tumehubiriana hapa, kesho tuko hapa. Uliyekuja kesho uje karibu, usije asante. Kesho tuko hapa. Leo tunaanza saa 4, kesho tunaanza saa 3. Maombi yanaanza saa 1. Leo tunaweza tukawahi kumaliza, kesho tutachelewa zaidi. Hapa sio muda mrefu, nataka nimalize, tuingie tuombe, tuje tuanze kuimba. Nitarudi tena yakinituma, yatakaponitumia ndo huko huko. Mimi nitaongea, lazima nivuke ile namna Yesu aliyoongea na watu siku tatu. Hiyo ndio mjiandae. Na siku nitaongea itavuka siku tatu, hatujala na hatujui tumekula au la. Na kitu fulani niliwahi kuambia maokovu zamani kule, hainicheka kweli. Niambia wewe, hiki kitu huwa hakiwezekanagi. Nimwambia kwa mimi huwa najua kinawezekana na kitawezekana. Tukaenda mahali fulani, tukaenda mahali, tukaenda, kuna kakitu alikaona kwa mbali. So hii mbona Mungu ni kama anaweza kufanya hivi. Sasa mimi nilikwambia tukingali ng'ambo. Hii inaweza kuwezekana hii. Nitakuja kusema ikiwezekana. Nitakuja kusema kuna wengi itawatokea. Kuna wengi itawatokea kwenye miili yenu, wengi, wengi. Hapo mtakaponiuliza watu 5, 10, 6. Mchungaji, mbona hii imekuwa hivi? Nitawakumbusha yale niliyoongea na nitawakumbusha siku nyingine niliwahi kuiongea hamkuelewa naongelea nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mjue tu ibada hizi ndio zitakazotoa. Nimewashia na TV naona watoto wangu hapa. Ibada ndio zitakazotoa mtu wa kweli, mkombozi. Ndio zitakazotoa mtu wa kweli. Ndio maana tutakaa sana hapa. Tutakalia makalio ya aina zote. Mimi mwenyewe nimejipanga kuchoka michoko ya aina zote. Ila tutaijadili safari ya kuelekea mageuzi. Tutaomba kuelekea safari. Soma 28, endelea 28. Soma 28. 28 moja soma. Picha inaendelea. Episode ya pili wanasema sasa. Episode. Si chapter ya pili.
Mathayo 28:1 anasema, hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Na
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia.
likatokea tena tetemeko. Sawa? Akalikalia.
Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji.
Sawa. Sawa.
Na kwa kumwogopa Wale walinzi wakatetemeka.
Waliokuwa wanalinda wakafanyaje? Wakafanyaje? Episode 2 hiyo. Wakatetemeka, alafu
wakawa kama wafu.
Sio wakafa, wao wenyewe wakaamua kubana pumzi, utafikiri simba anataka kuwameza. Wakalala, wakaamua kubana pumzi kwa sababu jamaa huyu naishi anavyoamka sasa hivi anatuponda kichwa, acha tufanye kama tumeshakufa. Kumbe jamaa hakuja kuua, alikuja kuokoa. Wakawa kama unaonaje hapo, game haijaisha hivi? Game haijaisha. Walinzi wana bunduki, wana mapanga na vitu vya kulindia, wameamua kuwa kama game imeisha hivi. Game imeisha hivi. Ni episode 2 hiyo, ni chapter 2 hiyo, ni maandishi tu unayaona, usomi yanakwambia watch out part 2. Wewe unasema imeisha. Niko humo humo kwenye CD hiyo hiyo moja. Watch out part 2. Game inaanza. Wewe unaona mapicha picha yanapanda. Mimi niwaambie, matukio yote mtakayokutana nayo, mazuri kwa wakati wote, mabaya kwa wakati wote, sio mwisho wa hatima na hatua uliotakiwa kuwa nayo duniani. Na waonya hata nyinyi mlioko kwenye mitandao, watu wangu mlioko Chato, kwa wingi wenu, kwa umoja wenu, kwa mioyo yenu, kwa hamasa yenu, kwa uvumilivu wenu. Ninawaonya hapo mlipo, naonya hapo mlipo, naonya hapo mlipo. Nipungieni mikono kwenye mitandao, nipungieni namna hii, nipungieni mikono. Nipungieni mikono Dar es Salaam hapo, nipungieni mikono, mmependeza kwa kweli, nipungieni mikono. Nipungieni mikono Chato, nipungieni mikono wapi, Kiwira, maeneo tofauti tofauti. Naona hapo, naona mnionyeshe kama kuna mtu hapo, niwasome kabisa. Kuna watu naona hapo, naona hapo. Tukio lolote tulikutana kwenye kongamano, tulijua kabisa kongamano inapo tunaondoka tunamaliza kila kitu. Koskazi Kiwira hapo, Furaha Masika Chunya hapo, Christopher nani huyu? Hawa ndo Arusha. Yes. Arusha, Laurent Ngussa, David Yakuda hapo, Herbert Mlewa hapo, Dodoma hapo, Singida hapo. Hapa ingine nimeshikwa na vitufetufe, lakini David nadhani David, yes. Vyovyote vile tulikuja kwenye kongamano, ilikuwa pengine kila kitu kiishe. Game iishe. Ni kama mbona vijana moja kwa moja. Hamna yale tuliyoyafanya siku ile, Mungu akawepo, tukaomba, tukasikia injili ya jitu ikatuingia, tukasikia hiki ikatuingia, tukasikia hiki, ukahalishapo, ukaamua kichwa. Safari inaendelea. Safari uliuma mafua, mgongo ulikuuma, ulichoka, viungo viliumia, ukajiuliza yote haya kwa nini? Safari unafunuliwa na ukurasa mwingine tu. Wakawa kama hiyo ni ishara game imefanya nini? Na wale kwa kweli maaskari wale kutoka moyoni wanasema mchezo na huyu jamaa hatutaki tena. Sisi tutahubiri habari za kufufuka kwake. Sasa askari kuokoka anaweza, ila hela. Hao waliokoka kabisa pale pale waliokoka. Kwa sababu sio wakafa, wakawa kama wafu. Kwa sababu sasa wakajua huyu jamaa, huyu ndio mwenye vyote, huyu anaweza kutufanya chochote, huyu bunduki zetu haziwezi kufanya kazi. Wakawa kama Soma 11 mstari wa 11, chapter 3.
28 mstari wa 11.
Gemu jipya hiyo. 28:11.
Anasema, nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini,
Maaskari waliingia mjini,
wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka.
walienda kuhubiri habari zote za mambo yaliyofanya nini? Tayari maaskari tukao wahubiri. Walienda kuhubiri habari, kupasha ni kutoa taarifa za wema au ubaya wote unaoendelea. Walienda kabisa, sasa hivi sisi ni watumishi. Kwa hiyo jamaa kiboko. Ikawa
Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema,
pesa nyingi. Wajua jamaa hawa maisha ni mlungula tu hawa. Au kama mlungula wanao uwezo wa kutengeneza kesi mpya ikageuka kabisa. Toka zamani jamaa kila mzigo wa kueleweka, kesi na kugeuka. Anakukunjia jamaa kwa. Anajua wa kila mzigo wa kueleweka. Ikiwa wewe wanakuchukua na zingine. Na inawezekana tu kabisa mchezo wenyewe wa wizi wenyewe wanaujua. Mimi niwaambie, niongee moja ya jambo gumu kidogo. Na niko mtandaoni na siondoki. Sio na haja ya kukugusa, hawaja kugusa, sio tu wanaliogopa lile safe. Mziki pia tuliouamsha mwishoni. Walijua hawa wakija kuguswa tena hali inaweza kuwa mbaya. Na si kwamba wanaweza kufanya wizi wa aina ile. Hawa jamaa hii style wasijui. Sasa ule muziki ambao tulikuja kuuwasha mwisho. Walijua hawa kwa sasa kwanza watajipanga, watatunza vizuri kumbukumbu zao, alafu likitokea la aina hii tutaumia. Lakini jamaa anaweza akawa anaujua mchezo wote uliofanyika. Wanaujua wote, na bado kwenye kutaka unalishwa na kusaidia, ndio wanataka wakupige zaidi. Kupige zaidi. Amen. Kwa hiyo hao jamii tegemea mzigo. Ila Jose uokoke Jose. Uokoke kwa mzigo wote mwanangu, usibadilike. Tunakokwenda ni mbali kuliko kiasi chochote tutakachonunua nyumba, tutakachonunua gari, tutakachojenga nyumba. Tunakokwenda ni mbali. Kisiwepo kiwango cha fedha cha kuondoa imani na safari ndefu tunayoiendea. Kisiwepo. Tunakokwenda ni kuzuri kuliko ghorofa utakayojenga Mwanjelwa. Tunakokwenda ni kuzuri. Ikawa.
Wakawapa fedha nyingi wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali,
Likisikika kwa rais,
sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi.
tutasema naye, tutampanga naye.
Basi wakazitoa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo.
Hali hata leo Wayahudi hawaamini Yesu alifufuka. Ile game iliisha, ilianza. Amen. Raundi ya nne hiyo ikawa ya wanafunzi. Watu wakashangaa, mbona wananena lugha zetu? Mbona hawa ni Wagalilaya lakini wananena lugha zetu? Kweli matendo makuu ya Mungu, na Mungu yuko pamoja nao. Kesho wakama tena wanaleta fujo, lakini safari iliendelea. Kwa bahati mbaya, safari ile ilikuwa ni mbio za relay, ilikuwa za kukabidhiana nini?
Mbio za kwa msiojua kuna mbio zinaitwa mbio za relay. Mbio za kupokezana kijiti, yani mnakwenda pengine mita 500 au mita 1000 kuzunguka uwanja, lakini mmoja anakimbia mita 100 kutoka hapa hadi pale, anampa mwingine. Na hakuna kwamba huyu mmoja anakimbia sana apitilize, lazima apokeze, ampe mwingine kijiti. Unakuta yule anakuja kule, huyu alikuwa kwenye mstari hapa, baadaye msubiri, anaanza mbio, anakiacha kijiti nini, anajikoki ili kijiti kitakapomkuta awe kwenye mbio. Wamepokezana kijiti, kimenifikia. Kimekufikia. Hii hatuendi kumpa mtu. Hii ngoma tunatulia nayo wenyewe kwanza. Hii kama wengine walikuwa wanakimbia mita 200, kilomita 1. Si ngoma. Hii ngoma tunaomba Bwana, sisi futa mistari ya mita. Amina, mwambie Yesu, Yesu futa mistari ya mita. Hii ngoma mimi nataka nitulie nayo. Mimi nataka nitulie nayo. Mimi navunja taratibu za kwamba mkabidhi mwenzio. Mkabidhi mwenzio baada ya mita 1000. Mimi sikabidhi, napitiliza nacho. Napitiliza nacho. Na nitamaliza na tutashinda. Na pia na wewe, mwambie jirani yako, na wewe hiki kijiti twende tupitilize nacho kwa kuchoka kokote, kwa maumivu yoyote, kwa hatari aina yoyote, twende tupitize na kijiti hiki. Mwambie simama juu. Mwambie simama juu. Haleluya. Wewe simama, twende tukaombe, twende tukaombe. Twende tukaruka kakichura chura kumwambia Yesu, sisi tuna hiki kijiti tunakwenda nacho. Hiki hatukabidhi mtu. Kwa nyewe wengine naenda kwenye maombi hapa, taomba kutoka sasa hadi saa 1, saa 12:30. Ndio tutarudi kuimba na kutoa sadaka. Kasoro tatu tu ndio niliwaambia. Samsoni ukiondoka, wakiondoka wengine, ila leo hakuna sikukuu. Leo kila ule muumini wa kikosi kazi. Leo sitaki uondoke. Kanunue mandazi. Tena Jose alisema atawapa juisi, atawapa nani chai. Kama amekunywa hata mimi ndio nilichokunywa hicho hicho. Kama saa 12 saa 1 imefika, kuna andazi moja hapo piga. Kuna ugali kwanza leo haikuwa ya mfungo, leo tu ni kwa sababu ya malengo tulio nayo.
Kweli baba, chai inauma kweli.
Arusha mwache kunizingua, nitawazingua.
Hapo sasa.
Tena mmeganda hapa sielewi hata kama mnanipata sawa sawa wala. Kefa, Christopher, mmekuja huku juzi juzi, mlikuwa machachari kweli kweli. Leo hapa hatoki mtu hapo. Arusha hapa hatoki mtu, yani ningekuwa mimi kwangu huku imestiki, lakini ningetaka mnipungie mikono. Ningetaka mnipungie mikono. Mnipungie mikono hapo, mpungie mikono hapo. Nimeangalia kwenye simu, kwenye kompyuta imestaki. Na wewe Kefa ndio unacheza na kompyuta. Kefa hapo usitoke. Kefa Christopher hapo usitoke. Kefa nipungie mkono, haleluya. Kefa nipungie mkono wewe peke yako. Haleluya, namna hii, namna hii. Kefa nimesema nipungie mkono. Mwambieni mwenyewe anisikii.
Amesimama na kupungia.
Sio anarekebisha nini, anakiangalia mara tatu tatu. Leo sikukuu ni wazo tulilo nalo. Sikukuu ni wazo tulilo nalo. Tena iliyopita miwani umejichosha.
Kweli kabisa.
Umejichosha tu tena kwa jina la Yesu Mungu na ifanye ichache.
Inachacha baba, inachacha.
Kama haijachacha ukute imezidi chumvi. Nataka saa 2 tuje tukutane hapa. Saa 1:30, saa 12:30 tukutane. Tuimbe. Tuimbe tuone humo ndani Bwana. Humo namo tumesikia safari humo. Utawale, utawale tu, wewe Yesu, utawale, utawale, utawale tu, wewe Yesu, utawale, tawala, Kwa spidi ile ile. Omba, omba, ukiuzoesha mwili wako, mwili wako